Wa vijana, jukumu letu kubwa la kikanuni ni kusoma na kujielimisha kwa ajili ya umma na jamii inayotuzunguka. Hivyo nitumie jukwaa hili kutoa elimu ambayo nimeipitia juu ya uwekezaji wa DPW. Wakati naenda kutoa elimu hii, nawaambia kama kuna viongozi wa vijana wa vyama vingine vya upinzani wakae pembeni wasome, kwa sababu sisi CCM tuna utamaduni wa kujielimisha, lakini wao wana utamaduni wa kumezeshwa kutoka kwa makambare yao.
Asante.
Hatuwalaumu. Ukiangalia umoja wa vijana wa vyama vya upinzani, falsafa zao, tabia zao, utamaduni wao ni mabunju matupu, hawawezi kusoma, wakae tuelimishe.
Ni yeye.
Niende moja kwa moja kwenye pointi. Ndugu wananchi, swala la uwekezaji wa bandari si swala geni. Tanzania hii, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mara ya kwanza imefanya uwekezaji wa bandari mwaka 2000, ambao uwekezaji ule ulipatikana kwa njia ya matenda ya kushindanisha makampuni makubwa yenye sifa ya kuwekeza katika bandari. Kama mtakuwa mmesikiza kwa makini, kila aliyepanda alikuwa akizungumza Tixi. Tixi ni kampuni tanzu ambayo kampuni mama iliyopata tenda ile ya uwekezaji pale bandari ni Hatsan. Huo ni mwaka 2000. Lengo la uwekezaji ilikuwa ni nini? Kwa nini jamhuri imefikiria kwenda kufanya uwekezaji katika bandari? Ndugu zangu na wakazi wa Chumbageni, bandari ndiyo moyo wa uchumi wa taifa lolote ulimwenguni. Bandari ndiyo chanzo kikubwa cha mapato kwa taifa lolote ulimwenguni. Na sisi kama Tanzania tunatamani na tuna nia ya kuwa ni nchi shindani katika nchi zote ulimwenguni. Ndiyo maana tukachukua hatua ya kufanya uwekezaji, na kwa mara ya kwanza uwekezaji ule ulikuwa ni mwaka 2000. Mpaka sasa tunapozungumza, mkataba ule ndani ya miaka 22 mkataba umeisha dhidi ya Hatsan. Mpaka mkataba ule kukamilika, kampuni hili mwaka wa mwisho wa fedha 2022 2023 limeweza kukusanya shilingi trilioni 7.6. Lakini bado ufanisi wa bandari haukuwa mzuri, lakini bado utekelezaji na mwenendo wa bandari haukuwa mzuri, bado haukutufanya Tanzania kuwa ni sehemu ya shindani katika bandari. Tunazo nchi jirani ambazo tunashindana nazo katika masuala haya ya kibandari. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwa maana ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa kufahamu na kwa mujibu wa ilani, imetenga mabilioni ya fedha kwa ajili ya kwenda kuendeleza bahari, kwa maana ya bandari, kutengeneza magati pamoja na kuchimba vina, ili kusudi kuruhusu meli kubwa kubwa ziweze kutia nanga na maendeleo yaweze kuchagizwa haraka iwezekanavyo. Baada ya kuona sasa Tanzania tuna miradi mikubwa ikiwemo mradi wa SGR, reli ya umeme, lakini wawekezaji wa bandari tuliokuwa nao sasa hivi hali yao inasuasua, ndipo ikatangazwa tenda ya uwekezaji wa bandari, nayo yaliomba makampuni mengi ikiwemo na DP World. Utaratibu wa kuchakata tenda ulifanyika kama ilivyokuwa kawaida, lakini DPW Ni miongoni ya makampuni makubwa yanayofanya kazi vizuri ulimwenguni katika uwekezaji wa bandari. Ni zaidi ya nchi 30 ulimwenguni DP World imewekeza na ufanisi wake umekuwa ni mzuri. Kwa nini? Ukiangalia hali ya bandari iliyokuwa sasa hivi si shwari, haitupelekei sisi kuwa washindani. Mfano, leo bandari ya Dar es Salaam, meli zinazokuja kushusha mizigo zinakaa pale zaidi ya siku 5 kwa ajili ya kufika kwenye gati la kupakulia mizigo. Kila siku itakaokaa pale inatakiwa meli ilipe si chini ya shilingi milioni 52 kwa mwenye meli aliyemkodisha. Maana yake ni nini? Maana yake hatutaweza kuweka meli muda mrefu alafu tukalipia shilingi milioni 52. Watu wanaikimbia bandari ya Tanzania, kwa maana bandari ya Dar es Salaam, na kuenda kwenye bandari jirani, mfano bandari ya Kenya ambayo meli katika inakaa ndani ya siku moja mpaka kufika kwenye gati la kushushia. Lakini hivyo haitoshi, hivyo haitoshi. Uwezo wa kampuni ya TICTS katika kupakua mizigo ni mchache. Tani zinazopakuliwa pale katika bandari ya Dar es Salaam ni chache, na sisi tukumbuke tunao mradi mkubwa wa ujenzi wa reli. Maana yake ujenzi ule ukikamilika na kampuni hii ya TICTS ikiendelea, kuna uwezekano mkubwa wa meli kupakia mizigo alafu mizigo ile yote ikasafirishwa kwa njia ya reli na makampuni ya usafirishaji yakakosa kazi. Ndivyo sivyo? Kwa sababu njia ya reli ni njia rahisi na nafuu, lakini DP World imesema ndani ya miaka 10 wataweza kukusanya mapato ya shilingi trilioni 26. Hali ya kuwa TICTS alikusanya shilingi trilioni ngapi? Trilioni 7 ndani ya miaka 22. Lakini DPW itatupatia ndani ya miaka 10 shilingi trilioni 26. Leo wanatokea watu wakizungumza, wanatokea watu wakibeza juu ya uwekezaji huu. Nataka kuwaambia, amezungumza Profesa Shivji katika uwekezaji huu wa bandari, amezungumza Tibaijuka katika uwekezaji huu wa bandari. Hawa wote waliozungumza ni moja wa washirika wa TICTS. Lazima tuambiane ukweli. Leo wanasimama Profesa Shivji anazungumza na kukashifu juu ya uwekezaji wa bandari. Mnajua kwa sababu gani? Yeye ni mnufaika wa TICTS, ni miongoni wa wanahisa wa kampuni ya TICTS. Anasimama nani huyu? Tibaijuka anazungumza katika vyombo vya habari na kukashifu mkataba huu wa DPW kwa sababu yeye ni mwekezaji katika kampuni ile ya TICTS. Lazima tuambizane ukweli. Profesa Shivji ni msomi, tunamheshimu, amefanya kazi kubwa katika taifa hili. Tunamuomba umoja wa vijana astaafu kwa heshima, asitake kuliingiza katika taifa letu mahala ambapo si salama. Mama Tibaijuka tunamheshimu, na nyinyi nyote mnakumbuka, na kwa bahati nzuri watu wote wanaozungumza swala hili walishawahi kukumbwa na kashfa za ubadhirifu. Tibaijuka si ndo alisema bilioni ya fedha ni ya mboga? Huyu mama si ndo huyu huyu? Leo tunachanga nini kuzungumza jambo hili? Tunamheshimu, astaafu kwa heshima, asitake kutuchanganya, wasitake kutuchanganya, wamwache Dr. Samia Suluhu Hassan afanye kazi. Hii yote ni kwa sababu vyama hivi vimekosa agenda ya kwenda nao 2025 katika uchaguzi. Lazima wazalishe agenda. Leo anasimama mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo analizungumza jambo la kitaifa, jambo lenye maslahi ya taifa. Kwa mapenzi gani ya taifa hili? MBOWE ana mapenzi gani na Tanzania?
MBOWE ana mapenzi gani na TANZANIA? MBOWE si ndio alioingiza wenzake mkenge katika kipindi cha Ukawa, akapokea fedha kutoka kwa watu akamsimamisha mtu kwenye urais? Ndio MBOWE huyu. Leo MBOWE leo una maslahi ya taifa hili. MBOWE si ndio ameliacha taifa mkiwa hivi? Wasikuchanganye. Lakini wanasimama mwingine wanazungumza kuhusiana na masuala ya DPW. Hawa watu wamekosa uadilifu wa kuzungumza maslahi ya taifa letu. Nataka niwasikilizisheni. Tunaposema CCM ndio inasimamia agenda za maendeleo, mtuelewe wananchi. Hawa wana agenda binafsi, watafuta sehemu ya kutokea, wakatujia na agenda ya ushoga, si ndio hawa? Wanazungumzia fix, si ndio hawa? Wana mapenzi na TANZANIA. Waache upuuzi, wamwache Samia afanye kazi, waache upuuzi. Nataka niwasikilizisheni, haya mambo si kwamba tunayatunga. DJ, hebu nipe kipande cha kwanza mwasikie viongozi wakubwa wa upinzani wana mapenzi na TANZANIA,
Sasa niseme ambacho nimekisema all along.
ndio wanataka tuwasimamie maslahi ya TANZANIA. Hawa hatutakubali sisi umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi.
Mwenyekiti, sawa, tumekubali.
Hatutakubali umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Tumeahidi kulilinda taifa letu, tumeahidi kumlinda Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Wamwache mama huyu afanye.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.